A few moments later.
Moja kati ya kitu ambacho tunatakiwa tujue kuwa Mwambino na familia yake wote ni malaya. Mwambino na familia yake wote ni malaya. Yani wana tabia za hulka za umalaya. Mwangalie yule ambaye alikuwa ameoa mwanamke mwenye maini, matokeo yake alimchezea mtoto watu akamdhihaki. Huyu mdogo wao anajiita Tosi, ni mchafu wa kupitiliza na ndio kuadi namba moja ya Mwambino. Tufanyeje tumsaidie Mwambino? Tumtenge. Tumtenge! Tumtenge. Mimi nimekuwa na urafiki naye wiki moja, ndoa yangu imeharibika. Ndio mjue kuna baadhi ya marafiki hawafai kuwa nao. Nimekuwa na urafiki na Mwambino wiki moja, ndoa yangu imeharibika. Imagine. Imagine, nimekaa na Alikiba miaka 24, ndoa yangu haijaharibika. Nimekaa na Harmonize miaka 28, ndoa yangu haijaharibika. Nimekaa na Mwambino wiki moja tu, ndoa yangu imeharibika. Tuchague marafiki. Na hii ni call to action kwa Jux. Mwambino sio mtu wa kuigwa. Mwambino ni wa kutengwa. Call me Diadora representative kutoka kwa Jayrutty hapa Tanzania, kuanzia juu mpaka chini. Milioni 24, milioni 24 imepotea Januari hii. Hala.
A few moments later.
Ndugu yangu, kama uko na mpenzi wako mnaishi vizuri, mnaenjoy maisha, mheshimu kwanza, mheshimu kwanza mwanamke. Leo naona umuhimu wa mwanamke wangu. Nimepewa sheria, nimepewa demand letter, sitaki kumtaja jina lake, sitaki kumtaja kwenye social media. Niko saizi kama wewe haya, nazunguka, nafika sehemu napaki. Napaki wewe, nikishachoka naondoka narudi nyumbani. Maisha yamekuwa magumu sana. Ya. Kwa heshimuni wanawake zenu mliokuwa.